Ndiyo, ni matumaini yangu buheri wa afya mwanamichezo mwenzetu, karibu tena dimbani. Karibu, hii ni Data Sports, no bla bla. Jina langu naitwa Nicholas Johnny, wengi hupenda kuniita Cisco J, lakini nikukumbusha tu ya kwamba tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC floor namba 2, chumba namba 1. Fika hapo kwa huduma bora kweli kweli ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Karibu na karibu tena mwanamichezo mwenzetu, niko na mchambuzi mwalikwa ndani ya studio hizi za Data Sports, no bla bla, Ramadhani Mbwaduke, wengi hupenda kumuita mzee wa data, na data zipo kweli kweli, lakini pia unaweza kumfuata Instagram kwa jina la Ramadhani_Mbwaduke ili uweze kupata taarifa bora kweli kweli za michezo na burudani. Tupo hapa, lakini kubwa zaidi bwana, tunatazama mchezo wa nusu fainali, na hii ni nusu fainali ya pili katika hatua ya kombe la shirikisho, hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Ramadhani Mbwaduke atatujuza kati ya yale ambayo tutakwenda kumuuliza wakati huu kuelekea kwenye huo mchezo wa nusu fainali. Uko vizuri mzee wa data?
Mimi niko vizuri, namshukuru Allah, namshukuru Mwenyezi Mungu, niko vizuri.
Ndio.
Yeah.
Bana, tunakwenda kutazama nusu fainali ya pili.
Yeah.
Ya kwanza ilipigwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Katika hatua hii Yanga Afrika tayari ameshatanguliza mguu mmoja mbele baada ya kupata matokeo katika mchezo wa kwanza mabao 2-0.
Yeah. Yeah.
Miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa tajwa kuwa hatari wa kikosi cha Marumo na kwenye mchezo wa mwanzo alikosekana ni Celimpilo Ngema.
Ndio. Ngema. Yeah.
Yes. Watu wanamuimba mwamba huyu bwana alikosekana huyu, alikosekana huyu. Unaelewa vizuri eh?
Yeah.
Bwana kwenye mechi ya marudiano atakuwepo bwana. Huyu anaonekana hatari, anaonekana msumbufu.
Yeah.
Bwana, hebu tuambie kidogo, Celimpilo Ngema ni hatari kweli? Na kama ni hatari,
Yeah.
athari yake ni nini kweli kweli huyu? Na Yanga Afrika wafanye nini ili kuweza kumdhibiti huyu asiweze kuharibu ndoto za wana Tanzania tuseme.
Watanzania na wananchi.
Yes, kuiona kwamba timu ya Yanga Afrika inaingia fainali katika kombe la shirikisho barani Afrika.
Yeah. Uko sahihi kabisa, au wanaomtaja Celimpilo Ngema kwamba ni tishio, ni kweli. Ukifuatisha takwimu zake vizuri Bwana Cisco, kweli utajua kwamba huyu ni tishio.
Ndio. Ndio.
Na kwa kawaida huwa akosi namba pindi akiwa timamu wa kiafya kwenye kikosi cha Marumo Gallants chini ya kocha Dylan Kerr, huwa akosi, yuko vizuri.
Ndio. Kerry, yes. Ndio.
Kwa sababu kwa mfano kabla ya kuja kwenye kombe la shirikisho, kwenye ligi kuu ya Afrika Kusini, tunazungumzia PSL, Celimpilo Ngema ameshacheza mechi 26 kati ya mechi 29 za timu yake.
Ndio. Okay.
Sasa unapocheza mechi 26 kati ya 29, kumbuka ligi kuu ya Afrika Kusini nayo ina timu 16 kama ligi kuu ya Tanzania bara.
29. Sodata.
Kwa hiyo mechi huwa ni 30 za msimu. Sasa ameshacheza mechi 26 na katika hizo ameshafunga mabao 3, ashatoa pasi saidizi za mabao, tunasema assists 3.
Okay.
Huyu ndio Celimpilo Ngema.
Ndio.
Na labda tu kwa kumwelezea, yeye ni kiungo, ni miongoni mwa viungo wa klabu ya Marumo Gallants.
Ndio.
Umri wake ni miaka 25. Ndio mchezaji mdogo kiumri kati ya wachezaji wanaoanza katika kikosi cha kwanza cha Marumo.
Okay.
Kwa sababu wengine wote umri wao unaanzia miaka 20, yani ni juu ya miaka 25.
Ndio.
Ni yeye tu ndo ana miaka 25.
Sodata.
Wengine wenzake wadogo kwa umri ndani ya kikosi cha Marumo Gallants, sio kwa timu nyingine, ni pamoja na Katlego Tradisa, yule winga wa kushoto mgongoni namba 11, yule ana miaka 26.
Ndio. Ndio.
Naye mdogo mwingine huyu.
Okay.
Mdogo kwa Marumo, kwa sababu kwenye timu nyingine unapotaja miaka 26, amekula chumvi nyingi kwenye soka.
26. Chumvi zime nani?
Yes.
Hata mfano mfupi ukiwatazama pia wapinzani wao Yanga Afrika wana wachezaji ambao wana miaka 20 akiwemo Clement Mzize, wapo pia bwana mdogo Damchanga kina Dennis Nkane.
Yeah. Yeah. Of course, yes. Ndio, lakini pia kina Tuisila Kisinda ambaye hatimizi hana hata miaka 25, wadogo hapo kiumri, ila watu wako wasianze da huyu naye ana umri huu tumepigwa.
Yes, kwa hiyo yes. Ndio.
Usimpangie mtu umri wake, huu ndo umri rasmi, anajua yeye na wazazi wake.
Ndio.
Kwa hiyo tusianze kuwapima watu umri kwa kuangalia sura, wao ndo wanajijua zaidi.
Sodaka. Ndio.
Kwa hiyo katika umri rasmi ulio kwenye kwa umma, kwenye public, Tuisila Kisinda naye hatimizi miaka 25.
Okay.
Vijana wako wengi Yanga, sio? Lakini sasa huyu Celimpilo Ngema ndo kama nilivyokuambia ana miaka 25.
Ndio.
Urefu wake ni futi 5 na inchi 11.
Okay.
Sawa. Lakini pia futi 5 na inchi 9, sorry. Urefu wake ni futi 5 na inchi 9. Na hivi karibuni amekuwa akielezewa na vyanzo mbalimbali kwamba uzito wake ni kilo 71.
Mguu wake wenye nguvu zaidi ni wa kushoto.
Okay.
Haimaanishi mguu wa kulia sio wake. Maana utasikia huyo mguu wa kulia sio wake, hapana, ni wa kwake, lakini wenye nguvu ni mguu wa kushoto, ni left footer tunasema.
Wa kushoto, ndio. Yes.
Jezi mgongoni huwa anavaa nambari 14. Kwa hiyo wale wanaofuatilia, watakaofuatilia, watakapata bahati ya kufuatilia mechi hii muhimu sana kwa historia ya taifa letu kuhusiana na ushiriki wa klabu zetu kwenye kombe la shirikisho, basi wakiona mchezaji wa Marumo Gallants mwenye namba 14 mgongoni ndiye yeye, si ndio?
Ndio. Jezi namba 14, yes.
Lakini Celimpilo Ngema, nimekwambia wenzake ni kama Otradisa, yani kwa maana ya umri ana miaka 26, lakini kuna mshambuliaji tuseme winga wa kulia anaitwa Lesiba Nku, naye ana miaka 27, ndo wadogo wenzake kwenye kikosi hao.
Ndio. Ndio. Okay.
Lakini pia kuna beki wa kati anaitwa Ishmael Olivier Toure, zao la ASEC Mimosas zile, yeye ana miaka 26 pia. Wengine wote waliobaki kikosini miaka yao ni kuanzia 30 kwenda juu.
30 kwenda juu, sawa.
Kama kipa Washington Arubi ana miaka 38, beki mbili Mfo Mvelase miongoni mwa nahodha katika klabu hiyo ana miaka 34, lakini kuna mtu anaitwa Lehonolo Nonyane ana miaka 36, akipangwa ana miaka 36.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kina Monde Mpambaniso yeye ana miaka 31, kina Maboja ana miaka 32, lakini Gumede miaka 32 msimu huu, mwaka huu anatimiza miaka 33.
Ndio, kina Maboja miaka 32. Yes. Ndio.
Mshaona Mohomi miaka 30 plus, wote hao 32.
Ndio.
Shivaviro mwaka huu wa 31, Koapeng miaka 31, ila hao wale niliowataja ndo utaona hapo kwa miaka ile iliyoitaja kwa wachezaji wengine, kweli wao ndo wadogo kiumri kwenye timu yao.
Ndio.
Sasa yeye akiwepo anaongeza nishati ya kutosha kutokana na umri wake kulinganisha na wengine.
Okay. Ndio.
Of course wengine nao wanakimbia vya kutosha kwa sababu sifa wachezaji wa Marumo Gallants mpaka wamefika katika nusu fainali ya kombe la shirikisho, sifa mojawapo kwao ni pamoja na kujituma sana, kukimbia sana, hawachoki kwa muda mwingi.
Okay.
Yes, lakini huyu ndiye zaidi. Sasa Celimpilo Ngema ni muhimu sana kwa sababu ukimwangalia anatekeleza majukumu yote ya mchezaji uwanjani ukiondoa golikipa.
Ndio.
Yaani unamkuta ana sifa za kutosha kwenye majukumu ya kiulinzi, kwenye majukumu ya kiungo kuchezesha wenzake ambayo ndio nafasi yake, kwenye majukumu mama, lakini pia kwenye ushambuliaji.
Ndio.
Celimpilo Ngema katika mechi 8 9 ambazo timu yake imecheza kwenye kombe la shirikisho mpaka sasa, yeye amecheza mechi 7 na katika 7 hizi amecheza kwa dakika 605.
Ndio. Okay.
Celimpilo Ngema, tuangalie majukumu yapi, labda uniambie tuanzie ipi, ya kiungo, mshambuliaji, wa kiulinzi?
Nadhani tuanze majukumu ya kufuatana. Tunaanza kwenye majukumu ya ulinzi, tuende kwenye majukumu ya kiungo, kisha tumalizie na majukumu ya kiushambuliaji.
Yes. Yeah. Sawa.
Yes.
Kwenye majukumu ya kiulinzi, Bwana Sisco na watazamaji wako, miongoni mwa mambo ambayo yanaangaliwa katika kumpima mtu katika utekelezaji wa majukumu ya kiulinzi ni pamoja na tackling, yani ile kuingia uvunguni kwenda kuchukua mpira kwa mpinzani bila kusababisha madhara.
Ndio. Ndio. Bila kucheza madhambi, yes.
Yes. Sasa Celimpilo Ngema tackling ameshafanya 7 ndani ya kikosi cha timu yake ya Marumo Gallants.
Okay. Ndio.
Na hii 7 hii inamfanya kuwa ndiye mchezaji wa pili ndani ya Marumo Gallants kwenye kombe la shirikisho kwa kufanya tackling nyingi.
Ndio. Nyingi, okay.
Unaona, namba 1 anayeongoza kwa kufanya tackling nyingi ni winga anaitwa Lesiba Nku.
Kiungo.
Yeye ameshafanya hizo tackling 11.
Okay.
Anayefuatia ni yeye Celimpilo Ngema amefanya mara 7.
Selimpilo Ngema.
So umeshaona yeye ni wa pili. Lakini kuna kitu tunaita interceptions. Interception ni ile kwenda kunyang'anya mipira, kuitibua mipira kutoka kwa wapinzani.
So dakta. Ndio.
Wapopasiana kati ya mchezaji mmoja na mwingine, basi wewe unafika unauchukua huo mpira.
Kwenda unachukua.
Yes, unamzidi maarifa.
Yes. Ndio.
Unaweza ukauchukua wakati unapigwa pasi kabla haijafika, umefika umechukua au umeitibua.
Ndio.
Namna nyingine ya interception ni pamoja na anatuliza tu, umefika umechukua. Namna nyingine ya interception ni pamoja na anapoukokota, anafanya dribbling, wewe unaenda unauchukua. Celimpilo Ngema hizi ameshazifanya mara 10 interceptions.
Okay.
Sawa. Lakini mbali na interception, kipimo kingine kuna kitu tunaita clearances, kuosha mpira, kuubutua, kuusafisha, kuutoa katika eneo hatarishi la lango lenu, kupeleka sehemu salama bila kujali kama unatoka nje mpira, unafikia mpinzani, unamfikia mchezaji mwenzako katika timu hiyo, yote tunaita clearances.
Clearance, yes. Kubutua, kusafisha. Okay. Unamfikia mpinzani, unamfikia ndugu yako. Ndio.
Sasa Celimpilo Ngema kwenye eneo hili ashafanya mara 5. Umeshaona?
Okay.
Lakini kuna kitu tunaita blocking.
Yaani mpira umepigwa na wapinzani unaenda kwenye lango lenu, umelenga lango, ambapo pasipo kufanya hiyo blocking unaenda kwenye wavu.
Unaingia kwenye wavu. Okay.
Makipa wakifanya unaita save, lakini ukifanya mchezaji wa ndani unakuwa umeokoa timu yako kwa mpira huo unaelekea wavuni, ndio tunaita hii kitu blocking. Sasa Selimpilo Ngema ameshafanya mara mbili. Hayo yote ni majukumu ya kiulinzi.
Ndio.
Lakini kingine nini unajua bwana Sisi? Faulo. Faulo Selimpilo Ngema yeye ameshafanya, yani ameshacheza faulo mara 22.
Ndio.
Yote katika kuhakikisha kwamba lango la timu yake aliletewi madhara.
Aligusu linakuwa salama.
Yes. Faulo hizi huwa anazicheza katika eneo lao kwa maana ya nusu yao ya uwanja. Hapo maana yake anakuwa anaondoa hatari. Mchezaji wa upinzani pengine anaenda kuleta hatari kwenye lango lao.
Ndio.
Lakini wakati mwingine anacheza faulo hizi katika nusu ya pili ya uwanja. Wanapofanya high pressing, kukabia juu, shinikizo la juu kwa wapinzani. Faulo ambazo mara nyingi huwa hazina madhara kwenye lango lenu. Kwa hiyo amekuwa akizicheza mbele kwa maana kwenye nusu ya pili ya uwanja kwa wapinzani wao, lakini pia kwenye eneo lao pale inapobidi, kwa sababu wakati mwingine unafanya hizo tactical fouls ili kuhakikisha amletewi madhara lango lenu.
Okay.
So unajua wakati mwingine unaweza kupigiwa shambulizi la kushtukiza, unatakiwa ufanye foul kuokoa lango lenu lisije likaruhusu bao.
Ndio.
Wakati mwingine hata unajitoa mhanga hata kadi ya njano upate. Kwa mfano unaweza ukamshika mtu jezi, maana yake hapo utamfanya mwamuzi apige filimbi na atakupa adhabu, lakini wakati huo unakuwa umeokoa. Pengine wewe ni ukipitwa, wapinzani pengine wana idadi kubwa kuliko nyinyi, maana yake wanaenda uwezekano mkubwa wa kufunga.
Ndio. Wanaenda kupata bao. Yes.
Sasa ameshafanya faulu 22. Sasa bwana Sisco na watazamaji wako, faulu 22 ndani ya kikosi cha Marumo Gallants katika mechi 6 za hatua ya makundi kombe la shirikisho, mechi 2 za robo finali na moja iliyofanyika kwa Mkapa ambapo yeye hakuwepo, ile waliocheza dhidi ya Yanga wakafungwa 2-2, hakuwepo kwa sababu ya matatizo ya kiafya, hakuwa na utimamu wa kiafya.
Ndio. Ndio.
Maana yake yeye ni wa pili katika wachezaji wa Marumo Gallants wanaocheza faulo nyingi zaidi, vinara wa kazi chafu ndani ya Marumo Gallants, yeye ni wa pili. Wa kwanza ni mshambuliaji wao, nazungumzia Ranga Pinieli Chivaviro.
Ndio. Langa Chiva. Bana.
Yes, yule ndo kinara wa kabisa.
Mshambuliaji ndo kinara wa kuchapa kweli kweli. Anataka shughuli mmalizane huko huko juu.
Yes, yeye ameshacheza faulo 27, ndo kinara wa kazi chafu.
Ndio.
Na katika hizo 27 Chivaviro, nikukumbushe tu, 6 alizicheza katika mechi iliyopita dhidi ya Yanga kwa Mkapa.
Ndio.
Walimvuruga kina Dickson Job, kina Bakari Nondo Mwamnyeto, kina Lomalisa, Kibwana Shaban, Kibwana Shomari pamoja na Ibra Baka pamoja na Dickson Job.
Ndio kina Baka Ibrahim Baka.
Walimlazimisha kutokana na namna walivyokuwa wakimzuia, akacheza faulo 6 huyu mwamba. Wakati yeye safu nzima ya ulinzi imemchezea faulo moja tu, yeye kacheza faulo 6 Chivaviro.
Ndio.
Sasa maana yake ni sawa na asilimia 22 ya faulo zote alizocheza Chivaviro dhidi ya wapinzani kuanzia hatua ya makundi mpaka hatua aliyopo sasa, mechi ya 9 ya hatua ya nusu finali, na mechi hiyo anayokwenda kucheza sasa itakuwa ya 10.
Ndio.
Sasa ukitoka Chivaviro faulo 27, anayefuatia ndo Selimpilo Ngema faulo 22.
Ndio.
Lakini pia hapo utaona haya yote ni majukumu ambayo ya vipimo vya kiulinzi. Twende katikati sasa, majukumu ya kiungo ambayo ndo kazi yake mama ndani ya kikosi cha timu yake Marumo Gallants.
Ndio. Ndio.
Majukumu mama ya kiungo ni pamoja na mengine ni haya tuliyosema, kwa sababu unaposhambuliwa unaweza kufanya tackling, kiungo naye ana kazi hiyo, si ndio?
Ndio. Ndio.
Lakini pia mnapokuwa mmeshambuliwa huko nyuma unafanya clearances, nao ni sehemu ya, lakini kazi kubwa kiungo ni pamoja na kuchezesha timu.
Ndio.
Sasa Selimpilo Ngema kwa jukumu hili yeye ameshapiga pasi 300 katika dakika 605 alizocheza kutokana na mechi 7.
Pasi 300.
Pasi 300.
Mwamba kweli kweli huyo.
Yes, na katika pasi hizo 300, pasi 218 amezipiga kwa wenzake kuelekea lango la wapinzani. Yaani katika nusu ya pili ya uwanja, yani eneo la wapinzani, kapiga pasi 300.
Okay. Ndio.
Pasi hizo 218 ndio hizo eneo la wapinzani. Kwa hiyo unaweza kuona umuhimu wake katika eneo hili kuchezesha wenzake, si ndio?
Okay.
Lakini pia ameshafanya dribbling. Sasa hizi sasa nahama, tunatoka kwenye eneo la kiungo tunaenda moja kwa moja sasa katika majukumu ya kiushambuliaji.
Ndio.
Mwamba huyu kwanza kwenye pasi ni wa pili ndani ya Marumo Gallants.
Wa kwanza nani?
Wa kwanza ni Mohomi.
Okay.
Lucky Mohomi amepiga pasi 321. Kwa sababu kumbuka hata mechi kwa Mkapa alicheza.
Ndio.
Na Lucky Mohomi amepiga pasi hizi, yeye ni mtaalamu zaidi kwenye kupiga pasi nyingi kwa sababu Amezipiga pasi 321 kwa kucheza dakika 532.
Ndio. Ndio.
Selimpilo Ngema ni wa pili, amepiga pasi 300 kwa kucheza dakika 605. Kwa hiyo ni namba 2. Lakini unaona hapa kila kitu ninachokitaja yeye achezi mbali, namba 2, namba 2, sio?
Okay.
Yes. Sasa katika kuelekea lango la wapinzani, Selimpilo Ngema ameshafanya dribbling mara 6.
Ah, kiwango cha juu iko.
Yes. Kiwango cha juu na ni namba 2 kwa dribbling pia.
Okay.
So unaona kila anachokitaja hapa hachezi mbali.
Achezi mbali, hataki.
Anayeongoza kwa kukokota mipira mara nyingi ni Lesiba Nku.
Ndio.
Ameshakokota mpira kwa mafanikio mara 12.
Okay.
Anayefuatia ni pamoja na yeye ameshafanya, yes, yeye na Mohome ameshakokota mpira kwa mafanikio mara 6.
Selimpilo Ngema.
Kwa hiyo ni wa pili katika wachezaji wanaoshika nafasi ya pili kukokota mipira ndani ya Marumo Gallants kwa mafanikio. Yeye ni namba 2 tena.
Ndio.
Sawa. Lakini wakati anashambulia, wakati mwingine kuna kuchezewa faulo kwa sababu ya uhatari wako, kwa sababu ya kasi yako kuelekea wapinzani. Kama nilivyokuambia, yeye kani kudribble mpira, kukokota, naye yumo.
Ndio.
Sasa yeye ameshafanyiwa faulo mara 14.
Okay.
Kuchezewa faulo mara 14 maana yake wamepata mipira kuipiga kwa wapinzani mara 14 kama free kicks. Kumbuka Marumo Gallants mpaka sasa wameshafunga mabao 14.
Ndio.
Katika mabao 14 matano ameyafunga kutokana na mipira ya kutenga. Naye amechangia kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ameshafanyiwa faulo mara 14. Na sisitiza hapa kwa sababu gani?
Okay.
Katika wachezaji wanaoongoza kwa kufanyiwa faulo na wapinzani kutokana na kwamba wao ni hatari sana wanapokuwa na mipira, ni pamoja na yeye. Yeye ni wa pili kwa kufanyiwa faulo.
Kwa kufanyiwa faulo.
Wa kwanza kufanyiwa faulo nyingi Lesiba Nku kashafanyiwa faulo mara 16, kwa sababu huyu bwana ana kasi mno.
Wa kwanza nani? Ndio. Okay.
Lesiba Nku mgongoni namba 7 ni winga wa kulia. Ana mbio sana.
Ndio.
Yes, ameshafanyiwa faulo mara 16 kwa sababu ana kasi sana, wapinzani wanakuwa hamna namna nyingine isipokuwa kumchezea faulo.
Wanashindwa kukabiliana na ile kasi yake.
Yes.
Yeah.
Sasa kutoka yeye huyu Lesiba Nku aliyefanyiwa faulo mara 16, anayefuatia katika kikosi kizima cha Marumo kwenye michuano ya kombe la shirikisho ni Selimpilo Ngema, ashafanyiwa faulo mara 14.
Ndio. Ngema. Bwana mwamba huyu anaonekana msumbufu.
Unaona unamkuta kila kitu, ndio maana nakwambia yani yeye ni kabisa ni full package.
Huyu mwamba msumbufu kweli kweli inaonekana huyu.
Guu lake la kushoto ni hatari sana, lakini mguu wa kulia pia huwa anautumia kiasi kwamba kama umjui vizuri huwezi kujua yeye ni left footer au right footer.
Ndio, ndio.
Yaani mguu wa kulia au kushoto, si ndio? Ana uwezo mkubwa sana wa ku first touch, kwa maana kupokea mpira kwa mara ya kwanza, sio control chumba na sebule, yaani umetuliza hapa mpira umeenda kule, hapana. Lakini pia ni yes.
Mpira unatulizwa Gongo la Mboto naenda kupokelea nani banana. Shughuli nzito hiyo.
Yes, sasa yeye tatizo hilo hana, ni mzuri kwenye control, mzuri mipira ya juu, mzuri kwenye kudribble kama tulivyosema, chenga, pasi za mbali, pasi fupi, kachangamka yani.
Ndio. Okay.
Umecheki?
Yes, ni kweli.
Sasa nilikuwa ninazungumzia kuhusu kuchezewa faulo. Kwa hiyo amechezewa faulo mara 14 na hivyo kuwa wa pili nyuma ya Lesiba Nku aliyechezewa faulo mara 16.
14. Ndio.
Huyu mwamba ameshapiga krosi mbili zenye mafanikio.
So doctor.
Selimpilo Ngema. Maana yake anapokwenda katika majukumu ya kushambulia, anakwenda pembeni, anapiga krosi na zimefika mbili, ambayo inamfanya naye ni miongoni mwa wale ambao wamepiga krosi za kutosha kwa wapinzani, sio?
Ndio. Ndio, ndio.
Lakini Selimpilo Ngema kwa sababu anayeongoza kupiga crosses nyingi, amepiga cross 4 ambaye ni Lesiba Nku, huyu winga wa kulia mgongoni namba 7.
Okay. Ndio.
Wanaofuatia wamepiga cross mbili mbili, akiwemo Selimpilo Ngema yumo, upo.
Yeye Selimpilo Ngema. Ndio.
Lakini sio hilo tu, yeye mpaka dakika hii ameshafunga bao moja Selimpilo Ngema.
Ndio.
Mpaka dakika hii ameshatoa pasi saidizi ya bao moja Selimpilo Ngema.
Ndio. Mwamba.
Selimpilo Ngema kwenye kushambulia yupo kiasi kwamba na kasi yake inamfanya awe mbele zaidi kuliko wengine wakati mwingine.
Okay.
Ameshashika offside mara mbili Selimpilo Ngema.
Ah. Bwana damu changa yeye anataka muda wote.
Damchanga kwa Marumo, maana na miaka 25.
Sema nakwambia muda wote ndo anautaka utaka wewe mpaka hadi anaotea.
Yes. Kabisa. Na ifikapo Septemba 12 bwana Sisco mwaka huu atatimiza miaka 26.
Ndio.
Kwa hiyo ni miaka 25, lakini ambayo kumbuka huu ni mwezi wa 5, kwa hiyo ana miezi kama minne ijayo hivi anatimiza miaka 26.
So dakta. Ndio.
Sasa huko huko mbele Selimpilo Ngema ndiye mchezaji namba 2 kwa kupiga mashuti mengi kwa wapinzani. Umeshanielewa? Namba 1 ni Chivaviro. Mpaka dakika hii wakiwa wamecheza mechi 9, kwa maana 6 za hatua makundi, 2 za robo finali na 1 ya kwanza ya nusu finali waliocheza dhidi ya Yanga kwa Mkapa.
Ndio.
Chivaviro anaongoza akapiga mashuti 27.
Okay.
Sawa eh?
No, kapiga mashuti 25, sorry. Chivaviro kapiga mashuti 25.
Ndio.
Anayefuatia kupiga mashuti mengi kwa wapinzani ni Selimpilo Ngema. Kapiga mashuti 13. Sawa.
Mambo huyu kila rekodi nzuri anazitaka yeye huyu.
Yumo wa pili. Chivaviro katika mashuti 25 aliyopiga, mashuti 15 yamelenga lango. Na ambayo ndo namba 1 kwa kupiga mashuti yanayolenga lango ndani ya kikosi cha Marumo Gallants katika kombe la shirikisho.
Cha Marumo Gallants, yes. Ndio.
Anayefuatia ni Selimpilo Ngema katika mashuti 13 aliyopiga, 8 yamelenga lango.
Hakika hatari kweli kweli.
Selimpilo Ngema.
Ndio.
Sawa. Huyu ndiyo Selimpilo Ngema, unamuona anapatikana kila mahala. Si ndio?
Ndio.
Sasa kwa sifa hizi ndo zinamfanya awe miongoni mwa wachezaji nyota sana. Kwa mfano, aliyesababisha Pyramids mipango yake ivurugike katika mechi zao za hatua ya robo finali dhidi ya Marumo Gallants.
Ndio.
Ya kwanza walicheza kule Misri ikaisha 1-1. Ya pili iliyochezwa hapo Afrika Kusini, Marumo akashinda 1-0.
Ndio.
Hilo bao moja hilo alilifunga Selimpilo Ngema.
Ah.
Yes.
Bwana huyu ni mwamba eh?
Sana, sio kidogo.
Ndio.
Alilifunga yeye. Na sio hilo tu, katika siku hiyo aling'ara sana. Alipiga pasi 36.
Wow.
Na hizo pasi alizigawa kwa upendo kwa kila mtu, kila mchezaji mwenzake uwanjani, isipokuwa golikipa Washington Arubi.
Okay.
Yeye hakumpa pasi.
Kama kawaida yetu unaposema amegawa pasi kwa upendo, na wewe pia share upendo na sisi bwana.
Yes. Kabisa, 36.
Alimpa akapewa huku huyu hivi, akapewa yule vile, huyu bwana akapata huduma hii, na sisi tuna enjoy kweli kweli.
Naam.
Mzee wa data bwana, hebu shushia kidogo bwana, afu tuondoe brabra, tupige vitu sasa hapa, weka vitu sasa.
Basi hapo ngoja nipoze kinywaji kidogo. Sasa katika pasi hizi 39, nilikwambia pasi 39, sio 6, 39.
Ndio.
Washington Arubi hakupata pasi.
Ndio.
Kwa sababu ujue ukimpigia Washington Arubi maana yake umemrudishia mpira golikipa. Yeye hakumrudishia golikipa.
Golikipa wako.
Wengine wote aliwapa pasi.
Ndio. Ndio.
Beki wa kushoto hapa tunazungumzia Lebohang Maboja, alimpa pasi 5.
Tano hizi.
5. Kwa hiyo wewe na watazamaji wako mnaweza mkajumlisha kuona pasi hizi 39 zilikwenda vipi.
Ndio. Ndio.
Sawa.
Ndio.
Beki wa kulia Mfo Mvelase, nahodha huyo, alimpatia pasi 4.
9 hizo.
9 eh? Tunakwenda vizuri.
Ndio.
Mabeki wakati siku hiyo dhidi ya Pyramids hiyo walicheza wawili ambao ni Ishmael Olivier Toure.
Ndio.
Huyu alimpa pasi 2 kwa sababu ni mabeki wa kati.
11.
Yes, 11. Lakini Shepo Gumede namba 29 mgongoni alimpasia pasi 1.
12.
12 eh? Katikati pale ambapo yeye huwa anacheza katika mfumo ule wa 4-4-2 wa timu yake, au wakati mwingine huwa wanapanga pia 4-2-3-1, wakati mwingine huwa wanakwenda 4-3-3.
Ndio. Ndio.
Ikiwa 4-3-3 yeye anakaa katikati, ikiwa 4-2-3-1 anakaa yeye na Lucky Mohomi, ndio pacha wake katika kiuchezaji.
Ndio. Ndio. Sawa.
Sawa, mtu mzima huyo Lucky Mohomi mwaka huu anatimiza miaka 33, maana ana miaka 32 lakini anatimiza miaka 33.
Ndio.
Sasa akiwa na Lucky Mohomi, whether yani iwe 4-4-2 au 4-2-3-1, kwa sababu mwisho wa siku katikati hapa wako wawili hapa. Sawa. Mohomi alimpasia pasi 6. Unakumbuka idadi ilikuwa ngapi?
28 zinakuwa hizo.
Zimekuwa 28. Uende kwa umakini usije ukazikosea.
Ndio.
Kwa hiyo Mohomi pasi 6. Lakini winga wa kushoto hapa kwa siku hiyo alicheza Sibusiso Sibeko.
Ndio.
Alimpasia naye pasi 6. Si unasema ilikuwa 28?
34, 34.
38. Una uhakika zimeenda vizuri? Maana kumbuka mara kwanza ni kwamba turudi nyuma kidogo nikukumbushe.
34. Maana hebu turudi nyuma, 9, kuna 4, 5,
Hapana, sio 9. Kuna 5 za Maboja, kuna 4 za Mvelase, Mfo Mvelase 9, kuna 2 za Ishmael Olivier Toure 11, kuna 1 Shepo Gumede 12, Mohomi 6 18, Sibusiso Sibeko 6 24.
ndio. 9 hizo. Ndio. 11, 11, 12, 18, 24, 24,
Sawa, tunaenda sasa.
ndio.
Halafu kuna Lesiba Nku alimpa pasi 5 29.
29,
Halafu kuna Let's See Kwapeng alimpa pasi 6
35,
35. Alafu Mwamba pale Ranga Pinieli Chivaviro alimpa pasi 4 39.
39.
Ndio pasi alizopiga hizo siku alipocheza dhidi ya Pyramids, na alikuwa Mchezaji wa pili kwa kupiga pasi nyingi.
Okay.
Wa kwanza alikuwa Lucky Mohomi aliyepiga pasi zaidi ya 50.
Okay. Okay.
Ilikuwa pasi 50 hivi 52, lakini yeye alipiga pasi 39. Kwa hiyo alikuwa wa pili kupiga pasi huyu Selimpilo Ngema, na akaleta madhara.
Ndio. Ngema.
Mwisho wa siku akapata bao. Bao lenyewe lilitokanaje unajua Sisco? Mpira ulikuwa wa kurusha kwenye dakika ya 35 hivi. Mpira wa kurusha ulirushwa na Lebohang Maboja. Alivyourusha uliwahusisha Koapeng, uliwahusisha Sibusiso Sibeko, ulimuhusisha yeye Selimpilo Ngema pamoja na walinzi wawili wa Pyramids akiwemo Ahmed Fathi katika kuupambania.
Ngema, yes.
Mwisho wa siku Selimpilo Ngema akawa sharp, akawa mwepesi zaidi, akawahi eneo la karibu na lango la Pyramids kwenye 18 akaupata, akawaua. Hilo bao ndo pekee lililowapa ushindi ambao liwafanya wapate matokeo ya jumla ya ushindi wa 2-1, kwa sababu mechi ya kwanza walitoka 1-1 kule Afrika Kusini, I mean Cairo nchini Misri, lakini mechi ya pili hii ndo ambao walishinda 1-0 kwa bao lililofungwa na Selimpilo Ngema.
Ndio. Ndio.
Mwisho wa siku wakapata matokeo ya jumla hayo ya 2-1, wakakutana katika mechi ya kwanza nusu fainali kwa Mkapa.
Ndio. Na Young Africans.
Siku hiyo kwa Mkapa, Selimpilo Ngema si miongoni mwa wachezaji waliocheza wala kuwamo katika bench.
Ndio.
Hakuwamo kabisa kikosini kwa sababu nilizozieleza awali kwamba hakuwa na utimamu wa kiafya.
Yes.
Sasa katika mechi hii bila shaka atakuwamo kikosini kama akiwa mzima kiafya.
Okay. Ndio.
Mwalimu hana namna, mwalimu Kerr na benchi lake la ufundi la kumweka nje, akiwemo wasaidizi wake wale kina Mo Salah. Si unakumbuka Mo Salah?
Yes.
Namna gani sasa kucheza naye huyu bwana? Kama unavyoona ni mzuri, mbunifu, mzuri wa kukokota, mguu wake wenye nguvu ni huo guu la kushoto.
Okay.
Sasa namna pekee mojawapo ya kumdhibiti ni kuhakikisha kwamba haachii nafasi, ni kuwa naye ile wanaita ngadu kwa ngadu, si ndio tunavyosema, lakini
Wanasema yani hivyo hivyo kuwa naye ngadu kwa ngadu, man to man.
ngadu kwa ngadu, man marking. Yes, hii ni njia mojawapo ya kumdhibiti. Lakini njia nyingine ni kama ambazo Yanga walionyesha katika mechi ya kwanza, hawahangaiki kukaa na mchezaji mmoja ile kukaa naye kwamba mguu wa shingo mguu wa roho upo naye umegusana naye kama hiyo ya unaosema nini man marking, ngadu kwa ngadu.
Yes.
Hapana, Yanga siku ile watumia mtindo wa kumkaba mchezaji nyota tishio kama Chivaviro, kwa hiyo wanaita the cage. The cage ina aina mbili za kuicheza.
Okay.
Tundu kwa Kiswahili, the cage. Ni kwamba moja, mnahakikisha anazungukwa kiasi, yani mchezaji mnamuona kwamba ni hatari, mpira wote ukipigwa unakuwa haumfikii yeye, mnawahi kucheza kwa sababu mnakuwa mko wengi mmemzunguka.
Okay.
Hiyo njia mojawapo ambayo athari zake ni kwamba wachezaji zaidi ya mmoja wanatumia muda mwingi kuwa na mtu mmoja.
Ndio.
Lakini njia ya pili, wala hamna wasiwasi naye, apigiwe tu, lakini ukifika mtu kafika kauchukua.
Okay.
Yes.
Ndio.
Alifanyia hivyo Chivaviro, ndio maana mipira aliyoigusa ilikuwa ni mipira 43. Chivaviro nakumbushia alivyodhibitiwa, aliyoigusa ni mipira 43, lakini si ndio manake aliachiwa, wala hakuhangaika kuanza kumkabakaba kuwa naye karibu, kwa sababu alikuwa anaogopa usije ukatengeneza faulu ambazo Marumo Gallants huwa anazitumia vizuri.
Mipira aliyoigusa hiyo. Aligusa mipira mingi kweli mwamba huyo. Ndio.
Amegusa mipira 43, lakini pasi alizotoa zilikuwa 23.
Okay.
Kagusa mipira 43, pasi alizotoa 23.
Hatari hiyo. Ndio.
Hizo 23 zilizofika 14. Nyingine zote walichukua kina Ibra Baka, Mwamnyeto, kistaarabu kabisa Dickson Job.
Kina Dickson Job. Ndio.
Dakika 90 Chivaviro aligusa hiyo mipira mara 40 na ngapi? 43, lakini pasi akatoa 23 zilizofika 14.
Ndio.
Manake nyingine zote walizichukua wachezaji wa Yanga kiulaini, na faulo akachezewa moja tu dakika 90, wakati yeye alicheza faulo 6.
Ndio.
Sasa kwa namna hii alodhibitiwa Chivaviro pia inaweza ikafanyika kwa Selimpilo Ngema ikibidi, kwa maana kwamba sio lazima kuwa naye karibu sana, lakini kuhakikisha kwamba haleti madhara.
Ndio.
Kazi hii kwa kiasi kikubwa atakumbana nayo pale katikati na viungo wenzake mafundi. Tunazungumzia Khalid Aucho Dokta kama akipangwa, yani Kibakala Bangala Litombo kama akipangwa, Zawadi Mauya, Mudathir Yahya Abbas, Salum Abubakar Shuaboy, Mwalimu Nabi hatabiriki, huwezi ukajua nani atawaanzisha katika wote hao, kwa sababu wote kwenye nyakati tofauti amewaanzisha na amepata matokeo.
Khalid Aucho, ndio, kama Jeni Kibangala akipangwa. Kina Zawadi Mauya Egypt kama akipata nafasi. Yes. Abubakar Sure Boy, ndio. Ndio. Ndio.
Huwa inategemea tu anataka amtumeje mchezaji wake, lakini hawa wote wanao uwezo wa kuhakikisha Selimpilo Ngema haleti madhara. Lakini njia nyingine ni Kuhakikisha kwamba viungo washambuliaji hasa watokao pembeni, lakini kubwa zaidi ni Yanga yenyewe kutumia ule uzoefu, uwezo wao wa kumiliki mpira kwa wingi.
Ndio. Ndio.
Kumbuka wanapocheza dhidi ya Marumo Gallants, Marumo Gallants ndio watakuwa na njaa na shauku, hawana namna nyingine isipokuwa ni kushinda dhidi ya Yanga tena kwa tofauti ya mabao matatu, 3-0, 4-1, 5-2, 6-3, 10-7, ndo matokeo wanayohitaji Marumo ili wasonge mbele, au kushinda 2-0 ili iende hatua ya matuta.
Ndio. Ila songa mbele, yes.
Hawana option nyingine, hawana machaguo mengine.
Ndio.
Lakini Yanga wana machaguo mengi. Wakifungwa kwa tofauti ya bao moja wanasonga mbele, wakifungwa kwa tofauti ya mabao mawili lakini ikiwa wao wamefunga bao walau moja wanasonga mbele.
Ndio. Okay.
Yaani Yanga wakifungwa 3-1 wanasonga mbele, kwa sababu matokeo ya jumla yatakuwa 3-3. Wao walishinda 2-0. Kanuni za CAF, matokeo yakilingana, bao la ugenini lina nguvu zaidi. Yanga wakifungwa 4-2 wanasonga mbele, wakifungwa 5-3 wanasonga mbele. Lakini Yanga wakishinda ushindi wowote wanasonga mbele. Yanga wakipata sare yoyote wanasonga mbele. Sasa namna mojawapo ya kutimiza malengo hayo ili hatimaye Yanga itinge fainali na kuwa timu ya kwanza kutoka Tanzania kutinga hatua ya fainali ya kombe la shirikisho tangu lianzishwa mwaka 2004 baada ya kuunganishwa kwa mataji mawili, kombe la CAF na kombe la washindi barani Afrika, likaanzishwa hili kombe la shirikisho. Basi njia mojawapo ni pamoja kuhakikisha Celimpilo Ngema haleti madhara, ikiwamo anayekuwa naye karibu kuhakikisha mipira anabanwa katika mguu wake wa kushoto ili iende mguu wa kulia ambao hauko effective sana, hauna ufanisi sana kulinganisha na mguu wake wa kushoto ambao ndio una nguvu zaidi. Huyu ndio Celimpilo Ngema. Yakifanyika haya, basi madhara yake pia yatapungua kwa Yanga na hatimaye kocha Nabi, wasaidizi wake kina Cedric Kaze, lakini na wachezaji wake kwa ujumla na benchi la ufundi lote watatimiza mpango kazi wao huo wa kuhakikisha wanafuzu kwa hatua ya fainali ya kombe la shirikisho.
Ndio.
Nadhani nimeeleza vya kutosha kuhusu huyu mwamba Celimpilo Ngema.
Sawa, na mimi ni kushukuru pia sana kwa kutupa maelezo mazuri kwelikweli ya mwamba Celimpilo Ngema. Hakika ni miongoni mwa wachezaji ambao wanazungumzwa kuwa na balaa kwelikweli, na umepata pia kumsikia Ramadhani Mbwaduke mzee wa data akizungumza jinsi ambavyo Yanga Afrika wanaweza kumkabili mchezaji huyo ili asiweze kuleta madhara. Mimi naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera ni Brian James. Tukutane tena muda na wakati mwingine, itoshe kusema bye bye.